Our able chairman, viongozi wote, Rai, Nyawera, Kiambu na viongozi wote kutoka Kirinyaga. Murega, Murega enge. Mimi naomba msamaha ya kwamba kuna sherehe iliendelea kabla sijafika, lakini sherehe ilihudhuriwa na mkashuhudia, na mimi nimesema asanteni sana. Habari ya nyumbani, najua baridi iko, muone vile nimevaa na nimeona mzee wangu hapa vile amekaa sawa sawa, akiwa na taa ile yetu sawa sawa, akitingisa. Ningependa sema ni kusema ya kwamba tutingize tena, tingisa, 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 tingisa tena na tena. Kirinyaga moto, Kirinyaga moto. Chairman, hii Kirinyaga moto, marehemu Njiru, wamumenya, wamumenya, yeye ndio alinileta Kirinyaga, na nikifika huko nikajua ya kwamba KANU itadumu milele na milele, kwa sababu kulikuwa na watu na kuko watu mpaka saa hii. Simupo? Simupo? Mimi nawaambia ya kwamba KANU ambaye tuko naye saa hii ni KANU ambaye sisi kutoka Bonde la Ufa tulikuwa na KADU. Mnajua, mnakumbuka KADU? Eh? Na KANU ilianza wapi? Silianza Central. Silianza Central. Ndio mimi nawauliza. Saa zingine nasikia nyinyi wengine wanatafuta chama, wanatafuta na mko na chama yenyu. Si KANU ni yenyu? Si KANU ni yenyu? Kwa nini nasikia wengine wanatafuta chama ingine na mko naye hapa? Mimi na chairman na marehemu mzee tuna believe and we believe in KANU because it's the national party. Si ya Salat, si ya Gideon Moi, ni ya sisi wote. Kweli Rongo? And that is why I'm urging you people from the mountain. Why look elsewhere? Yet you have a party that represents you. Saa zingine mimi nashindwa. Mtu kutoka mountain ambaye kazi yake ni biashara, alafu naambiwa ati wheelbarrow. Excuse me? Hello? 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 Watu ya mountain, hello? Oh no. Hapana. Ile kitu tumepatiwa Kenya hii ni masomo. Na ukipata masomo si kurudi nyuma. Atuendeshe wheelbarrow, ujiite hustler. What we want is you to make money and grow. You cannot tell somebody atirudi nyuma uendeshe wheelbarrow. Tafadhali. Mikokoteni. Who is proud to be a mtu ya mkokoteni? Weka juu, mkono juu. Even that one mwenye anaendesha mkokoteni anataka pikipiki. Akipata pikipiki anaenda mbele. But no leader, kiongozi sahihi aambie mwingine ati kazi yangu ni kukuinua kupitia mkokoteni. That cannot happen. So mimi naambia nyinyi youth wa sasa, najua iko ngumu sana kiuchumi, lakini we cannot allow ourselves or allow yourself uende chini kwa maono mpaka useme I will start from being a wheelbarrow. We have graduates. We can export our own learned Kenyans to elsewhere. Kama kazi hakuna, we export them. Kweli Rongo? Masomo ni resource we can export.
If we have too many graduates, we talk to countries who don't have. We take them there. And from time immemorial, if you go to Namibia, if you go to Zimbabwe, even Botswana, Kenyans are running the show there. Kweli rongo? So why are we starting from scratch and yet we are ahead of the rest? So the youth, time is now and time not to be taken to the dark ages. Mupo ama mupo? Mupo ama mupo? Mzee Mkirai, ambaye umekaa na sisi kwa muda mrefu na tunakushukuru. Nimeambia chama napo kulikuwa na Mzee Nyaga Wamumenya, marehemu Kirinyaga, na alikuwa na kiti kwa National Executive Council. Mimi nimeambiwa na chama saa hii ni juu yenyu, we want somebody aje achukue hiyo kiti ile muwe represented kwa National Executive Council, na ikiwezekana msirudi kwa hiyo mlango kabla hamjasema ni huyu, eh? Si ndio? Hii kazi inamalizwa wapi? Saa huu. Mimi nawaambia chama nalikubali. I know we've been saying KANU fresh. Ni si ndio? Lakini tumekubaliana na chama tuunde mwingine ambaye inaitwa KANU sasa. Semeni KANU sasa. KANU now. Ama namna gani? We don't want to say fresh saa zingine na free, lakini we want to say KANU sasa. KANU saa ngapi? Kama si leo ni ngapi? Ni saa huu. Ama namna gani? Semeni KANU sasa. Kuna wengine hapo ni kama baridi, unaona hata mimi nimepigwa na baridi, lakini semeni KANU sasa. KANU sasa. KANU sasa. Eh? Nirudie tena. KANU sasa. Semeni KANU sasa. It is our time. Your Chairman, Your Excellency. Sisi tukiwa wanachama tuko tukiungana na chama ya Jubilee ikiongozwa na nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Hatukatai kuungana na wengine, lakini muda yetu ambaye tulipatiwa na NDC kukiwa na huyu ndugu yangu kutoka Kiambu chairman, ni ya kwamba tusaidie serikali ya nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Mnasikia hivyo? Mpaka wakati wake iishe. So I would want to tell our brothers who we are in talking terms with right now, kina Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, waheshimu hii mkataba tulionao na nini? Na Jubilee. Si ndio? Na tukatai kuungana na hawa, lakini vile tuliambiwa na NDC yetu ya kwamba we support Jubilee. We are not turning back. We will support Uhuru Kenyatta's government up to that particular moment when we actually form another formation, which is after the election or before the election. But we will see our support through with Uhuru Muigai Kenyatta. Niko na maofisa wa KANU ambaye hawajazungumza. Kujeni hapa wale youth, muonekana hapa, officials ya chama, mkuja hapa haraka. Officials. Ama Wainaina ulikuwa umewachana? Hata wewe Wainaina kuja. Kan kwanu mama. Toet, nani, kila mtu.